Ulisikiliza Jambo Kenya?
Dada ambaye alibakwa na baada ya kubakwa akaachwa na ujauzito, akajipata kwamba amepata mimba baada ya kuwa raped. Akaikuza ile mimba na akamzaa mtoto. Sasa amemzaa mtoto wake, lakini anasema kwamba hapendezwi ama anapata ugumu wa kumlea yule mtoto. Kwa hivyo anaomba ushauri. Wengine wanamwambia labda umpeane huyu mtoto kwa adoption. Wengine wanamwambia labda umpeleke tu kule kwa children's home. Maanake huyu dada anasema much like anajaribu kumlea huyu mtoto, ana uchungu mwingi sana. Kwa hiyo anashindwa afanyeje, kwamba ni mimba ambayo hakuikusudia, ni mtoto ambaye alikuwa hajampangia, na kikubwa hata zaidi ni kwamba she was raped.
Mm.
Kwa hiyo anashindwa kumlea huyu mtoto, na ndio tunaomba tu ushauri, maanake anasikiliza. Amependa tubanie majina yake kwa sababu of course for obvious reasons, lakini anasikiliza. Kwa hivyo tafadhali naomba ushauri tu na tumpe ushauri soba, kwa sababu mtoto yupo in the picture, mwanadada yupo in the picture na alirepiwa, lakini mtoto yupo, anauliza afanyeje?
Mm. Afanye hivi, ampeleke tu kwa children's home. Eh, huyo ndo shauri mimi naweza msaidia. Kama yeye hataki kumlea na alilepiwa, sasa yeye mwenyewe hajisikii nani mwingine atataka kumlea?
Naam.
Ni apeleke tu kwa nyumba za watoto, sisi nachungaga watoto children's homes.
Because what I'm wondering, kuna mtu ambaye anaweza akaamua kwamba okay, ukiweka muktadha useme huu mtoto nilirepiwa nikapata ujauzito nimezaa na simtaki, nataka mtu mwingine.
Naam.
Sijui ni watu wangapi watakuwa willingly kuweza kumchukua mtu Susan akishaweka hicho kipengee kwamba alinajisiwa.
Mm. Alilepiwa.
So hapo ndio kidogo tu, lakini vile Mwala anasema kwamba hata kama sio kupata mtu atakayechukua mtoto, kuna mbinu zingine ambazo zinaweza zikatumika.
Unajua kwa nini lazima anakieka Ateya? That is the reason as to why ameshindwa kulea huyu mtoto. Wajua kuna zile mimba ambazo haujatarajia, haujakusudia ukapata uko na mimba, lakini unazana unalea mtoto wako. Yeye kikubwa ambacho kinamfanya ashindwe kumlea huyu mtoto ni kwa sababu of that same same reason, alirepiwa. Leo hii hata akimpeleka yule mtoto kwa adoption, watamuuliza kwamba hautaki kulea na mtoto ni wako, kwa nini unamnyima mtoto malezi ya mama? Kwa nini unamnyima mtoto, unataka kumleta hapa kwa adoption? That is the reason anasema kwamba alinajisiwa.
Apeleke tu children's home. Mm.
Apewe ushauri. Ni chungu sana, ni chungu sana, lakini akijaribu labda kutulia aweze kumlea huyo mtoto itakuwa ni busara sana.
U- Unajua hii mambo ya kusema ati oh, siku mwingine anaweza kuwa president, anaweza kuwa mtu mkubwa, hiyo ni mambo ya kubahatisha, hatuna uhakika. President huwa ni m- pre- president huwa ni mmoja.
Of course hapo hatuna.
So peleka tu children's home, in case akuwe huyo president ama akuwe nani, rudi polepole, muongeleshe kwa upole, umwelezee vile ilikuwa
Unajua hata akipeleka huyo mtoto kwa children's home hata tulia akilini mwake. Unajua hana machungu na mtoto, ana machungu na kitendo kilichotokea.
basi.
Ana machungu na kitendo, the fact that she was raped.
Ha,
Kwamba si ati ana tatizo na huyu mtoto, so she just needs the right counseling.
basi basi yeye apeleke na asahau, in case atakuwa chochote kile atakuwa yeye asahau
Eh? Hawezi akasahau hata wakati mtoto yuko kule kwa children's home.
akiwa president.
Unajua atakuwa na, wacha nikwambie, let's call a spade a spade.
Mm.
If at all kabisa alikuwa hataki huyu mtoto, wajua angeavya mimba, si watoto wanatoa mimba huku nje.
Yes. Mm.
Ingekuwa kama kabisa alikuwa na machungu na mtoto aliyembeba, hangebeba, angetoa huyo mtoto.
Angeitoa. Mm.
Unaona, whether vipi or vipi angetoa, lakini amezaa. Ina maana kwamba anastahili ushauri, anastahili tu mwongozo kidogo, azungumziwe family members makanisani pale, aongeleshwe tu kidogo, atalea.
Cha kimsingi ni kwamba unaona vile ambavyo umesema, kama hataki wakati mwingine ni vigumu. Kuna wengine hata si kwamba walirepiwa, kuna watu wanazaa tu watoto na wataki kuwaona, so ni vigumu kubadili nia yao, na ikiendelea sana yale tunayashuhudia, you never know.
Eh.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.